Ni jioni ya baraka. Haleluya. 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 Utasa leo hii. Chochote ambacho kinasumbua maisha yako leo unaweza ukakiambia na ukakiambia leo hii. Unatoka kuto kuamini, unaingia kuamini, unatoa tangazo la ushindi kwenye viwanja vya mapambano, na lazima Bwana atakuja na yeye atakutembelea. Eleza hali yako, iambie leo hii. Haleluya. Ninahubiri, nina mambo ambayo nataka niambie hata kwenye maisha yangu leo hii. Inawezekana ni ndoa, ni shida, ni migogoro, mambo hayaendi. Mkija kanisani ni kama watu ambao mko pamoja. Lakini leo unaweza ukasema leo hii. Haleluya. Haleluya. Hebu wakati huu tunapokwenda kwenye maombi, simamisha jambo lako lolote ulilo nalo. Tamka matamko haya ya imani. Hata kama umeombewa, ukaombewa, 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 leo tunakuja na kitu kingine, ni leo hii. Wala hatutazamii, wala hatutegemei, wala hatusubiri, ni leo hii kwenye Shilo hii. Inua mikono yako juu. Haleluya. Nataka tu niombe na wewe mahali pale ulipo. Utukufu unaporudi tunapata ushindi. Lakini kuna vizuizi ambavyo vinatuzuia, tunashindwa mara nyingine. Si kwa sababu Mungu hayupo, Mungu ameshafika tayari. Tunashindwa kuingia kwenye huo ushindi kwa sababu ya hivyo vizuizi. Nimesema jukumu la kuruka hivyo vizuizi ni lako mwenyewe, sio la Mungu. Iambie hali yako. Unataka kuwa mtu mzuri, lakini unashangaa unashindwa kuwa mtu mzuri. Ambia hali yako hiyo, iambie leo hii. Unajikakamua, unataka uwe sawa, lakini unajikuta umeshindwa. Leo hii, leo hii, hili lilikuwa ni tamko la Daudi la imani kwenye viwanja vya mapambano. Akasema leo hii, leo hii, leo hii. Na kweli Bwana alikuwa mwaminifu. Bwana akashuka na nguvu zake, Bwana akashuka na uweza wake, Bwana akashuka na mamlaka yake, Bwana akashuka na utendaji wake. Baada ya Bwana kushuka, Bwana akafanya mambo makubwa ya ajabu. Nataka nikwambie leo hii, ugonjwa wako leo hii, leo hii, kushindwa kwako leo hii, leo hii, yale yanayokupata kwenye ndoa leo hii, gusa maisha yako. Haleluya. Maanisha uwe serious. Mruhusu Roho Mtakatifu ayaguse maisha yako. Shilo zitakuja, Shilo zitapita, Shilo zitakuja, Shilo zitapita, alafu unabaki yule yule. Mwambie Bwana leo hii, na Roho ya Bwana ambaye yuko karibu sana na wewe aushike moyo wako, afanye mapinduzi yasiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Hata mimi nimewaambieni ndugu zangu, ninamwambia Mungu leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, Leo hii lazima kitu kifanyike. Roho Mtakatifu na aje hapo. Roho Mtakatifu na aguse maisha yako. Katika jina la Yesu. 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 Leo hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila namna ya maonezi, kila namna ya mateso, kila namna ya vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii Baba, tunaachilia nguvu yako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka yako, tunaachilia utendaji wako. Bwana, shuka katikati ya watoto wako dhidi ya magonjwa, dhidi ya mateso, dhidi ya maonezi. Leo hii Bwana, tunatangaza kwenye viwanja vya Shilo hii, roho yako njema Bwana ikashuke, Bwana ikatembee. Tunavunja, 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 tunavunja kila nila kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Jina la Yesu tunasambaratisha roho zote za maonezi, roho za mateso, tunasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tunasema leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii mtu anafunguliwa. Leo hii, leo hii magonjwa yanaachia. Leo hii ndoa zinapona. Leo hii biashara zinaponya. Leo hii uchumi unapona. Leo hii kazi zinapona. Bwana, tunasema katika Shilo hii, leo hii, leo hii lazima ufanye jambo katikati ya watu wako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Sante kwa neema yako ya pekee. Sante kwa Roho wako Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Badilisha mioyo ya watu wako Bwana, ikuelekee wewe Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunakushukuru Baba, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa sababu unahusika na maisha yetu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni tumaini letu. Mungu, ingilia kati kwenye maisha ya watu wako. Tuko mahali hapa kwa sababu tunahitaji kupona. Mungu, tuma uponyaji wako kwenye maeneo yote ya rohoni na kwenye maeneo ya kimwili. Yesu, tunakuhitaji wewe. Hatuko hapa kwa jambo lolote. Ajenda yetu ni moja tu. Tunakutaka Yesu. Gusa maisha yetu.